Haya, sawa sawa. Hivi sasa basi tuingie katika mashindano yale ya shule za upili. Baada ya kumaliza mashindano yale ya mikoa, hivi sasa timu zile shule za upili zimeanza kujiandaa kwa mashindano ya taifa yatakayoandaliwa Eldoret wiki ijayo. Leo ni zamu ya timu ya shule ya upili ya Kamusinga, wao mabingwa wa mkoa wa Magharibi wale, na wameshafuzu katika mashindano ya taifa. Wana imani ya kwamba huu ni mwaka watakaokwenda kuzivunja rekodi zote, wakiongozwa na mwalimu wao mkuu Madam Joyce na nahodha wao pamoja na kocha. Je, kuna uwezekano wa timu hii ya handiboli kushinda mashindano ya taifa? Hebu tuangalie mazoezi yao alafu tutajaza wenyewe.
Kwa majina naitwa Lea Nyongesa. Mimi ni mwanafunzi kwa shule ya Moi Girls Kamusinga. Nacheza mchezo wa handball. Na leo tuko kwa uwanja. Tunamshukuru Mungu kwa umbali ambao ametutoa na umbali ametufikisha. Ametusaidia, tumecheza michezo yetu ya regionals, tukawin. Despite ya challenges yenye tulikuwa nayo defense, lakini saa hii coach tulikaa chini tukaagree, tumerudi pitch, tuna train tukue perfect.
We are determined to reach East Africa and we are going to do it. Though we did not perform well the last season, we promise that we're going to do our best in this season. And we promise our chief principal, Miss Joyce Mulunda, that this time round, she's determined to reach there and we are going to take her there.
Kwa majina naitwa Valerie Cheboi, mwalimu Moi Girls Kamusinga. Niko kwa mchezo wa handball pia, niko na assistant coach na also ninawasaidia wasichana kwa masilahi yao wakati wanapoenda kwa michezo. Niko na hao wakihitaji usaidizi wowote wakati wa kutengeneza miguu baada ya game, niko na hao kuwanyorosha miguu, na pia wakati wakiwa na shida yoyote niko na hao kuwasaidia kwa vyovyote vile.
Tumejipanga. Ukiangalia timu yangu iko na form 4, iko na form 3, iko na form 2, iko na form 1s. Kwanza form 1s ndio wengi, wako wanne kwa hiyo timu. Tuko na ile progressive planning kama Moi Girls Kamusinga, tuko na academy yetu ya primary school. Watoto wetu kila mara hautawahi ona ya kwamba Moi Girls Kamusinga iko na kesi ya kwamba wamechukua mwanafunzi kutoka shule nyingine na ameleta shida katika mashindano, kwa sababu tuko na academy, watoto wakimaliza class 8 tunaochukua. Niliahidi mwaka uliopita ya kwamba sikufanya vyema kwenye michezo ya Afrika Mashariki, lakini nataka kutangazia Afrika Mashariki ya kwamba kombe la Afrika Mashariki linarudi Kenya na linarudi kwenye shule ya Moi Girls Kamusinga.
I want to first and foremost appreciate my coach for dedication, commitment, and hard work. He is always in school by 5 a.m. to train girls a little before they go for morning preps. I also want to thank our handball team. The girls love success. They have tasted success and they are working for success. We have agreed with them that I've never been to Kigali for the same, and they are going to take me. So as we go to regional, we go to nationals, we are going to defend because we are the champions at the nationals. We are going to bring back our trophy. So we want to boast as an academic powerhouse and also co-curricular powerhouse.
Ni timu ya handiboli ya wasichana ile kutoka kule Kamusinga. Wao ndo defending champions, mabingwa watetezi wa mashindano ya taifa. Wao ndo mabingwa wa Bungoma, wao ndo mabingwa wa mkoa wa Magharibi. Mwalimu wao mkuu Joyce Mulunda akisema liwe liwalo, wiki ijayo kule Eldoret wanakwenda kuhifadhi lile taji. Rafiki haya, hebu tusemezane upande huu wa pili taratibu, nisikie mafans wa Chelsea wako ama wapo site wanakata simu. Mr. Ahmed, nipo ndani ya Zilizala, nitakula sitabeba. Ni Meja Samuel Wang Ombe wa Gatumbo Tetu Nyeri. Mjomba, hujaniambia kama utamiza ama utatema. Chelsea, hali yenu ikoje? FKF Constitutional Article 3.54 inasema home team is responsible for security. FKF has done the exact opposite. Huyu anapinga maamuzi yale FKF kumuadhibu FC Leopards kwa Kwa sababu mashabiki wao ndio walioleta zahma. Mimi ni Evans kutoka Kirinyaga na naipatia Manchester City.